Taban, na kuna suali hapa ambalo kwamba pia tushawahi kulijibu. Suala, je, ni kweli Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alirogwa? Ni suali ambalo kwamba tushalijibu nadhani kwenye zaidi ya vikao viwili virefu ambavyo kwamba kikao kimoja ilikuwa chafika nadhani hata dakika 50 na alhasil, kadhia hii si kweli yale yasemayo ya kwamba sijui Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alirogwa mpaka ikafikia kwamba zikawa zinamjia fikra amemuingilia mke wake, kumbe hajamuingilia, sijui ikafikia kitambo, sio akakonda, sio akawa kama kidude gani, na mfano wa nyangarika kama hizi. Ni mafikra ambayo kwamba hayana vichwa wala miguu, yalioundwa na a'daul Islam na baadhi ya muhadithin kwa kughafilika taban wakayaingiza katika vitabu vyao, lakini ni mambo ambayo kwamba hayana usahihi, bali ni mambo ambayo kwamba Qur'ani yenyewe yaeleza waliozua hayo ni watu ambao kwamba ni madhalim. Idh yaqulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura. Dhalim, makafiri ndio walikuwa wakiwaambia Waislamu wenyewe hamfuati isipokuwa ni mtu aliyerogwa. Kwa hivyo hayo manyangarika ambayo kwamba yanayoelezwa katika vitabu ya kwamba sijui mtume alirogwa sijui nini na mavitu kama hayo, tia kwenye debe la taka. Ni manyangarika ambayo kwamba hayana vichwa wala miguu, yanafaa kutiwa kwenye debe la taka na kwenda kuzikwa dampo kabisa, kwa sababu yanakhalifiana na Al-Qur'an Al-Karim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni maasum, isma mutlaqa katika jawanib zote. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wallahu ya'simuka minan nas, na Mwenyezi Mungu yuwakulinda wewe Muhammad kutokamana na watu na matendo yao, na katika watu ni sihri. Wallahu ya'simuka minan nas, Mwenyezi Mungu amelindwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mahfudh, amehifadhiwa, ni maasum, hawezi kupatwa na maradhi au na manyangarika kama hayo. Vipi sasa na hadithi ile ambayo kwamba yasema kwamba mtume amerogwa na ipo katika Sahih al-Bukhari? Taban sitaki kueleza hayo kwa sababu hizo riwaya zote takriban nimezifanyia nakdi katika hizo vikao ambavyo kwamba tulizungumzia masala hayo na tulieleza tanakudhati za riwaya kama hizo, idhtirabi za riwaya kama hizo. Lakini hapa tuko na maneno ya mmoja katika ulama na alikuwa ni msalafi huyu, Sheikh Muhammad Jamaluddin Al-Qasimi. Sheikh Muhammad Jamaluddin Al-Qasimi Ad-Dimashqi, huyu ni mmoja katika ulama wakubwa alikuwa wa Damascus na alikuwa ni msalaf taban. Hata aliandika kitabu kuradi kitabu kile cha An-Nasaihul Kafiya liman yatawalla Muawiya cha Asid Muhammad bin Aqil bin Yahya bin Abdullah Al-Alawi Al-Hadrami, kitabu maarufu ambacho kwamba tushawahi kuzungumzia na tushawahi kunukulu baadhi ya mambo kutoka katika kitabu hicho. Aliandika radi kisha naye akaradiwa wama ila dhalik. Alhasil alikuwa ni msalafi. Asema wa amma mas'alatu sihri nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ama masala ya kwamba mtume alirogwa, wa annahu saharahu Labid, na kwamba alirogwa na Labid, faqad bayyana dha'fa hadha alhadithi, hakika alibainisha udhaifu wa hadithi hii al-allamatu Muhammad Abduh, al-allama Sheikh Muhammad Abduh fi tafsiri juz'i amma, katika tafsiri ya juz'u amma, tafsiri ndogo ya juz'u amma. Nadhani maneno hayo ambayo kwamba anaishiria Sheikh Muhammad Abduh tuliyanukuu yote katika jalsa ya kwanza ama ya pili ile ambayo kwamba tulizungumzia, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kweli alirogwa? Asema wa huwa ahadu al-ahadithi allati intuqidat ala sahih, na hadithi hii ambayo kwamba yaelezea kwamba mtume alirogwa ni katika moja ya hadithi ambazo kwamba intuqidat ala sahihi, zimekosolewa juu ya Sahih al-Bukhari. Yani katika hadithi ambazo kwamba zilizokosolewa katika Sahih al-Bukhari ni hadithi ambayo kwamba yaeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alirogwa na sihri ikamuathiri. Asema wal mas'alatu mabsutatun fi ghairi hadha al-mawdhi'i wallahu a'lam. Na masala haya yamepanuliwa katika sehemu isiyokuwa hii. Rejea katika kitabu ambacho kwamba kinaitwa At-Ta'liqatu Adh-Dhahabiyya ala Ar-Rawdati An-Nadiyya. Haya ni maneno yamenifurahisha sana kwa sababu yamesemwa na msalafi pia. Naam. Kisha hapa Kuna maneno mengine hapa ambayo kwamba ni yake pia Sheikh Muhammad Jamaluddin Al-Qasimi Ad-Dimashqi katika tafsiri yake ambayo kwamba inaitwa Tafsiru Al-Qasimi au ambayo kwamba inaitwa Mahasinu Ta'wili, asema Sheikh Muhammad Jamaluddin Al-Qasimi, wala gharabata, wala hakuna la kushangaza, yani hakuna kushangaa, alla yaqbala Abu Bakar al-Asam, asikubali huyu al-Allama al-Imam Abu Bakar al-Asam hadha al-khabar, habari hii ya kwamba mtume alirogwa, lima barhana alayhi, kwa lile ambalo kwamba alilitolea dalili. Wa in kana mukharrajan fi sihahi, hata kama hadithi imetolewa imepokelewa katika vitabu vya sahihi kama Sahih al-Bukhari na mfano wake. Wadhalika, na hilo, liannahu, kwa sababu laisa kullu mukharrajin fiha, sio kila hadithi ambayo kwamba iliyopokelewa katika Bukhari saliman min naqdi, ni yenye kusalimika kutokamana na kukosolewa. Asema si sawa, si kweli ya kwamba hadithi zote zilizopo katika sahihi, Sahih Bukhari au Sahih Muslim au Sahih Ibn Hibban au ila dhalika, kwamba zimesalimika kutokamana na kukosolewa. Saliman sanadan au maanan, yani si kila hadithi iliyopokelewa katika sahihi imesalimika kukosolewa upande wa sanadi, yani cheni ya upokezi wa maana yake, yani matni yake. Maana sanadi yaweza kusalimika lakini matni ikawa ni shadhu ma ila dhalika. Kama yaarifuhu rasikhuna, kama wanavyojua hilo watu waliovama katika ilmu, ala anna almunaqashata fi khabari alahadi, ya kwamba mjadala huu kuhusiana na riwaya iliyopokelewa na mtu mmoja, hadith ahadi ambayo kwamba si mutawatir, maarufatun min ahdi sahaba, mjadala huo wafahamika toka zama za masahaba. Je, habari ikiwa riwaya amepokea mtu mmoja wawili, afu kisha amepokeka hakuna wengine walioipokea riwaya kama hiyo, je, riwaya hiyo kubalika ama haikubaliki? Khabarul ahadi taban. Qala al-Imam al-Ghazali fi al-Mustasfa, amesema al-Imam al-Ghazali kitabu chake al-Mustasfa, kitabu cha usuli kizuri sana cha al-Imam Ghazali. Ma min ahadin min as-sahaba, hakuna yote katika masahaba, illa waqad radda khabari al-wahid, isipokuwa alikataa, alirejesha habari iliyopokelewa mtu mmoja, yani katika masala ya aqida taban, ama katika masala ya furu' fiqhiyya wa ila dhalika tunakubali khabaru al-ahadi, riwaya iliyopokelewa mtu mmoja, lakini tukija katika masala ya i'tiqadi la, khabaru al-ahadi haiwezi kukubalika, hasa ikiwa yakhalifiana na Qur'ani kama hii. Wallahu a'lam.